Hello, mambo vipi mwana Given Happy, bila shaka maneno vizuri. Tuko na Faustin, tunataka kupiga story mbili tatu, atuambie ameshindaje na hali ya maisha venye leo venye ameshinda, hasio bana. So karibu na uendelee kusubscribe, kulike na kucomment. Bwana Faustin, habari yako?
Nzuri sana. Ndio.
Habari ya leo?
Habari ya leo tumeshinda salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Sawa, ya kila siku nikikuja napata uko busy, tunaona kwa Mungu anafanya maajabu, si ndio?
Mungu anabariki kwa kile kinachokipatikana, tunamshukuru kwa sababu ndo riziki. Ndio.
Sawa. Tunataka kuongelea kuhusiana na kile kitu kinaendelea kwa sasa Tanzania. Tunaona uchaguzi unakaribia, utakuwa ni mwezi wa 10 tarehe 29 mwaka 2025, lakini wananchi wanalalamika kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawasikizi raia vile ambavyo raia wao wanataka. Na ukiangalia serikali wamekuwa wakifanya mambo ya utekaji nyara, hata kuna kitu kimetokea jana wa leo kuna mtu anaitwa Polepole na imekuwa ikisemekana kwamba anaongelea sana serikali. Na usiku wa kuamkia leo tuliona video zikisambaa, bwana mkubwa nyumba zake zilikuwa zimevamiwa, watu ambao wasiojulikana, na kwanza walikata nyaya za stima zile za ulinzi za security, electricity ndio waweze kuingia, na tuliona video zikisambaa, chini kulikuwa kumemwagika damu. Kwako wewe kile ambacho kinaendelea Tanzania, kwa sababu kule kuna mashangazi, kuna ndugu zetu, masista zetu, si ndio? Kwako kama mtu ambaye anaishi East Africa unaichukuliaje hiyo?
Hiyo haiwezi furahisha kwa kila mwanadamu. Unajua kwamba amani ni kwa kila sehemu na kila mtu anatamani amani kila alipo, sio? Kwa kweli tunaona kuwa janga la Tanzania linasikitisha kuwa ni janga baya sana ambalo linateka watu kwa hali ya juu, na sababu ni kuwa wanakaribia uchaguzi wa kuchagua rais wao, ila ukijaribu kuangalia kwa kweli hakuna amani kwa ujumla, hawana amani, maana watu wengi wanatekwa kama unavyosema, wengi sana wanatekwa kila siku, wengi wao tunaona wakilia wamepoteza mabwana zao, familia nyingi zinalia mpaka sasa kwamba watu wao wametekwa, lakini hakuna usaidizi, bado ni watu wasiojulikana, na iwapo wanaenda katika upelelezi sijaona kwamba wanasaidika. Ndio. Kwa hiyo tunaweza tukasema kuwa hali siyo nzuri kwa sababu ya uchaguzi, na uchaguzi huo tulianza kusikia toka mwanzo kuwa mpinzani ambaye ni Tundu Lissu wa chama Chadema aliweza kushikwa na kuwekwa ndani mpaka sasa uchaguzi unafika kama bado yuko ndani na hajaachiliwa.
Tundu Lissu.
Mara ya pili wakawa wanasema kwamba Samia Suluhu Hassan ambaye ni president wa sasa ambaye walikuwa wanahitaji kuweza kumchagua yeye yuko katika chama cha CCM, lakini watu wanakataa kuwa haitofanyika uchaguzi kwa sababu hawana mpinzani, wanaona kuwa yeye ni kama anatumia nguvu ili aweze kurudi kwenye kiti.
Na hiyo si, ni haki ama ni halali? Kwa sababu rais anaenda kwa kampeni peke yake, hakuna mpinzani. Mpinzani yuko gerezani na anaendelea kupigania haki yake ndio aweze kutoka aende kufanya kampeni. Hiyo ni haki serikali anachofanya ama kwako unalizungumziaje?
Kwangu hiyo sio halali kwa sababu tayari anatumia nguvu, Serikali inatumia nguvu na manyanyaso.
Serikali?
Cha kwanza ilishanyanyasa chama ambacho ni cha upinzani ambacho angeweza kupinzana, japokuwa atatumia nguvu, atumie nguvu kwenye kupata kura na sio kumnyanyasa mpinzani wao, kumweka ndani ili asiweze kuwepo wakati wa uchaguzi, sio? Ila sasa tumeona wananchi pia wameweza kusimama imara, sio kama huku nyuma. Sasa hivi naona kwamba wamesimama sana, na kuna vipande, kuna area mbalimbali kule ambazo nimeona wakifanya maandamano haswa usiku wakisema kwamba no reform no election. So acha tuwasubiri tuone jinsi uchaguzi utakavyoenda, lakini kwa Given Happy kama mtangazaji naona kuwa ni kama Uchaguzi hautoendelea vizuri kwa sababu jinsi inavyoendelea mpaka sasa tunaona kwamba mbele sio kuzuri kwa ujumla, ndio.
Juu tunaona kuna mtu anajiita ni Captain John Tesha, anasema kuwa huu uchaguzi wa tarehe 29 hautafanyika, na anasema raia watajitokeza kwa wingi waende kufanya maandamano. Na baada ya kutoa hiyo kauli, huyo anajifanya ni jeshi, ni komanda, yani tuseme kama kapteni, lakini komanda ama tunaweza sema uongozi wa serikali ya Tanzania wanasema kuwa wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii kujitangaza kwamba wao ni wanajeshi watafutwe. Kwako unahisi wale ambao wanatumia mitandao kweli ni wanajeshi wanatumwa na wanajeshi wenzao, ama ni watu wanajifanya ni wanajeshi wanatumwa na jeshi ambalo halitaki kujihusisha na politics? Karibu.
Naweza nikalizungumzia kwa namna hii kwa sababu hilo nimelifuatilia sana nikaja kujua kuwa yule ambaye alijitangaza haswa juzi hivi ambaye ni huyu Tesha, yeye alisema kuwa ni kapteni, lakini vazi lake la sare yake ilikuwa inaonyesha kuwa kofia ni bandia, sio original kama ya mwanajeshi, sio? Na baadaye wakaja kufuatilia wakapata kuwa video yake mwanzoni ilipotokea iliingilia katika mtandao wa YouTube ambapo ilitangazwa kwenye grupu la kanisa, na grupu hiyo ya kanisa aliyotangaza video hiyo ikitoka kwake ni pasta wa kanisa hiyo.
Ndio pastor wa hiyo kanisa ndio alichukua video hiyo akaiposti kwa YouTube channel ya kanisa, si ndio?
Ndio pasta huyo ndio aliichukua akiiposti kwenye grupu ya kanisa, lakini wakawa wanasema kwamba lazima upelelezi ufanywe ndio wajue huyo pasta video yake hiyo ilitoka wapi mwanzoni, chanzo cha hiyo video ni wapi, ndio wajue aliyetangaza ni nani, kwa sababu wanasema kuwa kapteni huyo ni kapteni bandia, sio kwamba eti ni kapteni, sio original.
Sio original.
Wanamtumia na naelewa kwa sababu gani wanamtumia, ni kwa kuwa itakapotokea kwamba ni mwanajeshi kweli amejitokeza na akawa anajulikana.
Kwa hivyo huyo mwanajeshi anajifanya ni mwanajeshi, anatumiwa. Na sasa Tanzania wanasema hawaruhusiwi watu kuvaa jezi za serikali na sio wewe si mwanajeshi, na hakuna sehemu yoyote ile unaweza enda kupata kitambaa ukatengeneza nguo za kijeshi. Unahisi venye umesema jeshi ndio lilimtumia kuvaa hizo nguo?
Kwa maelezo yangu ni kwamba haswa pale ambapo wanafanya uchunguzi mpaka sasa haijajulikana kweli, tutambulishwe kuwa huenda labda ni wanajeshi wanaomtumia, huenda labda ni chama fulani kinachomtumia, huenda labda kweli ni kanisa hivyo hivyo linalomtumia, hatujajua. Ila kilichobainika ni kuwa video hii ilitokea kwenye grupu la kanisa na pale ambapo ilirekodiwa kwenye kanisa.
Pale Kapteni Tesha alikuwa amekaa ni kwa kanisa,
Ndiyo, ni kwenye kanisa ambapo ilirekodiwa.
na huyo pastor amepatikana, ameshikwa
Pasta huyo sasa mpaka sasa ndo aliyefuatilia kwenye channel YouTube ambapo video hii ilitokea, ndo alitangaza kuwa imetokea kwenye channel ya YouTube ambapo imetokea kuwa imetangazwa kwenye grupu la kanisa, na kanisa hilo pasta ambaye aliposti mpaka majina yake yalishajulikana, ndiyo.
kanisa, pastor
Lakini sasa hatujaweza kufahamishwa kuwa walishafanya uchunguzi wakampata huyo pasta ili tuweze kujua pia huyo mtu katokea wapi. Bado
na Kapteni John Tesha hajapatikana,
huyo bado hajapatikana.
lakini unahisi kapteni ndio jina yake halisi ama ni jina bandia?
Jina hilo kama inavyoonekana ni kuwa jina sio lake, kwa sababu yeye yuko katika deal, yuko katika siasa. Kama unavyojua siasa, kitu hakiwezi kikaja kama kimenyoka.
Lakini nasikia anasema ye ni mwanajeshi wa anga, inaweza kuwa ni kweli?
Haiwezi kawa ni kweli kwa sababu yule sio jeshi kweli, kwa sababu sare alizozivalia ndio ni za jeshi, kofia aliyoivalia haijajulikana kwamba hiyo ni ya kikosi gani.
Uniform zenyewe tuliona na kuna pete tatu, inamaanisha ni kapteni, na ukiwa kapteni lazima ukuwe na wanajeshi ambayo wako nyuma yako, si ndio?
Ndio.
Tukirudi nyuma, ile kofia aliyovaa logo inamaanisha kila kitengo cha jeshi lazima logo ya hiyo kofia isemekane kwamba huyu ako kitengo fulani, ama watu ambao wamemtumia hawakutaka Kapteni John Tesha ajulikane ako kitengo gani, kwa sababu kofia haina logo.
Ukiangalia kofia na sare alizozivalia hazifanani za cha kwanza, sio? Maana yake ile sasa ndo nakwambia ni siasa, kwa sababu mtu huyo kwanza majina ambayo aliyoyatumia naweza nikasema sio yake.
Hiyo Tesha.
Hiyo Tesha sio yake. Alafu kitu cha pili, ukiangalia zile uniform pia wametuchanganya wakatudanganya kwamba yeye ni captain, lakini uniform tunaona ni za jeshi, ila kofia sio ya jeshi.
Sasa kama umesema huende inaweza kuwa ni jeshi la Tanzania linamtumia, ndio kwa sababu jeshi haliwezi ingilia mambo na siasa, si ndio? Na tunaweza sema kwa sababu jeshi lenyewe lilisema, mkuu wa majeshi alisema watasimama na raia. Unataka kuniambia jeshi ndio linaweza kuwa limetumia Tesha kuvaa hizo jezi za jeshi, lakini kofia wa confuse watu kwamba hii ni propaganda na wakati kitu alichopanga ni cha halali?
Hivyo inawezekana kwa sababu siasa ndo kawaida yake. Ndio. Na hasa pale unapoenda kuchunguza video inachukuliwa kwenye kanisa, inapostiwa kwenye grupu la kanisa, haijatokea kwenye YouTube ya mtu binafsi, ili tujue ni nani kaiposti, ndo tujue na huyu aliyeiposti yuko katika chama gani, yuko katika kundi lipi, ndo tujue kweli hicho wanachokipanga kulingana na vile ambavyo kimekuja ni kweli kinaweza ikafanyika.
Hawajasema kwamba pasta mwenyewe ni wa chama gani.
Ndio.
Na unahisi kwa nini raia wanasema hatutaki CCM? Na niliona video kadhaa wananchi niliona wakienda wakirudisha zile kadi za CCM. Unahisi kitu gani kiliwakusa kwa mioyo yao kuwapelekea kurudisha zile kadi za CCM?
Ni pale ambapo wanaona kuwa Rais ambaye ni Samia Suluhu Hassan yupo katika uongozi sasa hivi, alipaswa kupinzana na vyama mbalimbali ambavyo vinagombea urais pia, ili iwapo japokuwa watapiga siasa kule ndani ili aweze kurudi, siasa hiyo waipitishe katika kura na sio kuwanyanyasa watu live mbele ya wananchi, kuonesha kwamba tunaiba kura, yani tunarudi by force, tunarudi kinguvu. Naam. Alafu wao pia waje waongozwe vizuri, haingewezekana. Ndio, na haitowezekana pia.
Haitowezekana.
Ndio.
Na kwa nini serikali inafanya hivyo? Huwezi enda kupiga kura, kufanya kampeni, mpinzani wako bado yuko gerezani. Kwa nini wanafanya hivyo?
Hivyo naweza nikasema ni kuvunja sheria na walishaivunja tayari, wanaenda kinyume na sheria. Na baada ya kwenda kinyume na sheria ndo wananchi pia imewaogopesha kuona kwamba huyu anayefanya hivi pindi cha uchaguzi inaonekana atakaporudi tunaweza tukanyanyaswa sisi zaidi. Ndio, kama wakubwa wenzetu ndo hao wananyanyaswa hivi, na wakishaingia, je, sisi tutaishije? Ndio.
Kwa hivyo iko hivyo.
Iko hivyo kabisa kwa macho yetu na kwa muonekano wetu ukiangalia, ile siyo haki, na jinsi uchaguzi unaenda kufanyika haujaenda kufanyika kwa njia sahihi. Naweza nikasema ni manyanyaso wanayoyatumia ili waweze kurudi, lakini siyo haki na siyo vizuri. Kama ni kuchaguliwa, rais achaguliwe na wananchi, arudi kwenye uongozi, nchi izidi kusonga mbele. Ndio.